Kwa Katimo Matiti, muuzaji wa vinyago kwa miaka karibia 15 katika fuo za Bahari Hindi, amefahamu fika mahali pa kufanyia mawindo yake, lakini sasa hali si hali tena. Wageni waliokuwa wakitegemea kupata kibaba chao cha kila siku hawapo tena kutokana na joto la kisiasa.
Nilikuwa naweza kuja hapo kashinda siku zima bila kuuza chochote.
Kwa Abdi aliye mhudumu wa boti za kusafirisha wageni, kilio ni sawia.
Siridhiki na siasa za Januari mpaka Januari, kwa sababu hizo siasa zikiendelea namna hiyo Januari mpaka Januari zinatu affect sisi wa Kenya kwa ujumla.
Na hata kwa walioamua kuzuru pwani hamna cha kujivunia.
Ukiangalia hata wewe mwenyewe ukiona hatuna marafiki huku. At least ukitembea kwa beach kama kitambo, tukikuja holidays zingine unapata marafiki, mtu anakuambia njoo nikufunze kuswim, nikupeleke tour kwa beach hivi. Lakini sasa unatembea tu kama mwenyeji na mimi si mtu wa huku.
Kauli inayotiliwa mkazo na Wafula Boniface Wafa, mkurugenzi wa mauzo katika mkahawa wa Travelers Mombasa.
Hatukuweza kufanikiwa kupata watalii ambao tulikuwa tunatarajia. Tulimaliza na asilimia 28 kwa jumla. Mwezi wa 8, mwezi wa 7 tukamaliza na asilimia 49 ambayo haikuwa tarajio letu.
Wenye mikahawa akiangaziwa na mwale wa matumaini wakati Rais Uhuru Kenyatta ataapishwa juma lijalo.
Tunaona kuna matumaini kwa sababu kuna at least watu wameanza kuulizia ulizia, wanabook, wanakuja. So tunatarajia labda tunaweza kupata pata kidogo tukielekea mwezi wa 12 hivi.
Huku Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuapishwa juma lijalo, wadau katika sekta ya utalii wanataraji kwamba Rais Uhuru Kenyatta atatatua changamoto zinazokabili sekta hii ili kulinda nafasi za ajira katika sekta ya utalii. Nikigitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Mombasa.